Mara baada ya Ntobi kuweza kumjibu mchungaji Peter Msigwa kwa kile ambacho alikuwa amekiandika kwamba Mbowe amepoteza ushawishi ndani ya chama kwa umma, amefika mwisho, hana jipya la kuweza kuwaeleza na kuambia wananchi wa Tanzania wa kumuelewa. Kwenye magrupu ya Chadema kumechafuka baada ya hotuba ya Tundu. Chawa wa Mbowe wampiga mayowe. Hawa chawa hawaoni wala hawasikii, wanamsujudu sana Mwamba. Ukitaka kujua kuwa Mwamba kafika mwisho, washauri wake wakubwa wa kisiasa ni Maranja, Boni na Ntobi. Subiri ujue tabia yao watakavyonitukana hapa. Hawa ndio washauri wa kiongozi wa Chadema. Sasa mara baada ya Ntobi kuweza kumjibu, sasa Martin Maranja pia na yeye ameweza kumjibu kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika mchungaji Peter Msigwa. Sasa yeye amesema, Pasta Tapeli, naona unajitahidi sana kukwepa kesi ya defamation. Unataja majina yetu kama Kinyambe, Maranju, yani Maranja, Bonu, yani ni Boni, Ntabi, yani Ntobi. Naelewa maumivu yako Pasta Kinyambe. Natambua kwamba huwezi kupona siku za karibuni. Kwako uongozi ndani ya Chadema ulifanya ni biashara. Uliishi kwa kutumia majina ya ubunge wakati wote. Ma CCM yalivyopora uchaguzi ukakosa ubunge, ukabaki na hadhi ya mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Ukaanza kujiuliza, kwa Mwarabu hata mafuta ya kuendesha gari yanakushinda. Ukawekewa bili ya mafuta kwenye vituo vya mafuta. Ulichoka sana Kinyambe, ulichoka sana, lakini hata hizo ofa ndogo ndogo ulipata kwa sababu ulikuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Uliposhindwa uchaguzi, hadhi hiyo ikaondoka. Ungeishi vipi wakati hata pesa ya kula ilikuwa ni tabu Kinyambe? Hata mkeo mtumishi wa CRDB akaona isiwe kesi, akakuacha upigwe na vumbi peke yako. Binafsi sipendi kabisa kujadili na wewe. Kichwani kwako umesheheni sawa. Akasema ubongo haupo tena, umeacha mochwari, umeshindwa kabisa kumuvuoni. Chadema ni lidude likubwa sana. Ulidhani ukiondoka kwenye kwenda kujiuza kwa mboga mboga chama chetu kitakufa. Umetuacha na tunakusukuma na tunaendelea kusukuma gurudumu. Ulihama Chadema ukashindwa kuondoka hata na wanachama watano kwenye mkoa mzima wa Iringa. Ushawishi wako ulikuwa wapi Pastor Kinyambe tapeli? Ulikuja Chadema 2010 ukapata ubunge, chama chetu kimekupa heshima, umepoteza heshima hiyo baada ya kujiuza kama mtu ambaye anajiuza kule Ubungo. Kikao cha mwisho cha wanaume hukuwepo Pastor Kinyambe. Hudhuria vikao vya wanaume, faili hilo tulifunga. Ukiachwa achika, anza kumsifia bwana mpya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Martin Maranja mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuweza kumjibu mchungaji Peter Msigwa. Sasa nikusomee comment hapa namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakicomment kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Martin. Mtu anasema ulidhani mboga za majani ni kitimoto, kumbe ni sawa. Mwingine anasema jibu hoja zake tu inatosha, shida hamkubali ukweli. Mwingine anasema kwamba ukitoka lugha ngumu za matusi, Pastor Kinyambe ana hoja za msingi sana juu ya Mbowe na chama kwa ujumla. It is true move, Mbowe kapoteza ushawishi kabisa kuanzia mtaani mpaka chamani na anazidi kukipoteza chama. Amechoka kweli, hafai tena kuwa mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani hapa nchini kwetu. Kwa hiyo maoni ya watu yameonyesha ni kwa nini ambavyo mchungaji Peter Msigwa ameweza kuzungumza. Mimi naitwa Ezekia Mtere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.